Ni mapema sana kusema Mushi anaenda kuziba pengo.
Ni wakati sahihi wa Wissa pia kuonyesha kile ambacho anacho.
Unaiona wapi msimu huu Newcastle United baada ya kuondokewa na nyota wao?
Inawezekana wakapata chochote kile, lakini kwenye swala la ubingwa sioni kama Newcastle wanaweza wakapigania hilo.
Tumerejea tena mtazamaji wa FGA TV, na hapa upande wa kimataifa zaidi tunaenda kumwangalia Wissa ambaye tayari ameshajiunga na Newcastle United kwa ajili ya kwenda kuziba pengo la Alexander Isak. Ni mapema sana kusema Mushi anaenda kuziba pengo la Alexander Isak ambaye amefanya makubwa ndani ya Newcastle United.
Yoane Wissa naamini yani ile pengo linaenda kuzibwa vizuri tu. Ya, kwa maana gani? Ni mchezaji mzuri toka alipokuwa Brentford, alikuwa ni pacha na Bryan Mbeumo ambaye sasa hivi kajiunga Manchester United. Kwa hiyo ni wakati sahihi, na hichi kiasi ambacho cha Isak kuondoka Newcastle ndio kinawapa kiburi hata Newcastle kufanya usajili kama huu tunaouona, kwa sababu tukumbuke Yoane Wissa wamemtoa Brentford kwa kitita cha euro milioni 55. Kwa hiyo unaona kabisa ni timu ambayo ilikuwa inamhitaji striker, na tukumbuke kabla ya Yoane Wissa walikuwa wanahusishwa na Benjamin Sesko ambaye pia aliwakataa akaenda Manchester United. Kwa hiyo ni wakati sahihi wa Wissa pia kuonyesha kile ambacho anacho. Kwa maana gani? Brentford huwezi fananisha na Newcastle, sijui unanielewa. Unapokuwa Newcastle pia tukumbuke wanashiriki michuano ya kimataifa. Kwa hiyo ni wakati sahihi pia ya yeye Wissa, kwa sababu tukumbuke ni Mwafrika mwenzetu. Kwa hiyo ni wakati wake yeye kuonyesha kile ambacho anacho. Yep.
Kwa upande wa Newcastle United ni baada ya kuondoka kwa Isak sikuona mtu ambaye ataenda kuziba nafasi ile. Baada ya kuja Wissa sina imani ya moja kwa moja, ila kwa jinsi ambavyo alikuwa anacheza Brentford pamoja na Mbeumo ambaye umemsema yuko Man U, lakini jinsi ambavyo ya uchezaji wake, kocha ataenda kumwamini moja kwa moja ama ni usajili ambao umefanyika kwa pressure kutokana na kuziba nafasi ambayo Isak alikuwepo?
Huwezi sema pressure. Kwa maana gani? Tumeangalia mechi mbili za Newcastle za APL, unaona kabisa mapungufu yalikuwepo sehemu ya mbele. Anthony Elanga huwezi kumpa asilimia mia mia. Pia Gordon unaona mwenyewe huwezi kumpa asilimia pia mia, ila unapokuwa na Wissa unakuwa na machaguo mengi kwamba anaweza kaanza Wissa na Elanga au anaweza kaanza Wissa na Gordon. Kwa hiyo kwa Newcastle United kufanikisha hili deal, kwa sababu tukumbuke huyu huyu Wissa alikuwa anahusishwa na Liverpool kama Isak asingekubali kuondoka, yani walikuwa wana mawili, Isak au Wissa. Kwa hiyo ni mchezaji mzuri, yani mpaka unaona klabu kama Liverpool wanahusishwa naye, klabu kama Manchester United wanahusishwa naye, ni mchezaji mzuri ya, ataenda kuwasaidia na Newcastle United watakuwa wana kikosi kipana, kwa sababu ukitaka kuangalia msimu uliopita tegemeo alikuwa ni Isak au kina Gordon walikuwa wanafanya kazi kubwa, ila kwenye finishing walikuwa ni watu ambao hawaifanyi kazi yao kwa umakini zaidi. Lakini Wissa tumeona Brentford yeye na Mbeumo muunganiko wake uliwapa sana shida mabeki wa APL. Yeah.
Unaiona wapi msimu huu Newcastle United baada ya kuondokewa na nyota wao, lakini baada ya hizi sajili ambazo wamezifanya kwenye ligi ya Uingereza? Kipi watakifanya kikubwa ama ushindani upi wataenda kuleta kwenye ligi msimu ujao?
Da, msimu huu APL umeanza kwa pressure.
Msimu huu yani.
Kwa maana gani? Msimu huu kila klabu imesajili vizuri. Ukitaka kuangalia Manchester City wamesajili, Arsenal wamesajili, Liverpool ndo kabisa. Kwa hiyo utakuwa ni msimu mgumu, na Newcastle tunajua kuna wakati wanakupa, kuna wakati wanakuja kama wanapoteana, lakini wakibaki kwenye standard yao Newcastle ni moja ya klabu, yaani naweza kusema ni moja ya klabu ngumu Ulaya. Kwa hiyo inawezekana wakapata chochote kile, lakini kwenye swala la ubingwa sioni kama Newcastle wanaweza wakapigania hilo taji. Yeah.
Kwa nini ubingwa hujawapa wenyewe? Maana sajili zao haziendi kuwalipa au vipi?
Na unaangalia, unajua siku zote unaambiwa usijisifu na mbio, msifu na anayekukimbiza. Ukirudi kwa majirani zao kama Liverpool, unaona wameweka hela nyingi, wamesajili. Ukija kwa Manchester United, japokuwa bado muunganiko hujakaa vizuri, lakini wamesajili. Kwa hiyo unaona kabisa ni msimu ambao utakuwa mgumu, sio msimu rahisi kama tunavyofikiria, kwa sababu tu usajili wa Wissa huwezi kusema kwamba tunaweza tukachukua ubingwa tukashika nafasi ya pili. Ukirudi upande wa pili, unaona kabisa wenzako jinsi walivyosajili na jinsi ligi inavyoenda. Kwa hiyo Newcastle hakuna nafasi ile Big Five wanaweza kawepo. Yeah, ila yeah.
Big Five. Kwa maana hiyo ukiangalia msimu uliopita pia Newcastle United ni moja ya vilabu ambavyo kidogo vilisumbua kwa hawa majanti. Lakini kwa namna hii, kwa sajili ambazo zimefanyika baadhi ya hizi timu kubwa, umeitaja Liverpool, umeitaja Man U ambaye pia kasajili japo hana matokeo mazuri, ataenda kuleta ushindani kwenye hizi timu kubwa za EPL ambazo tumezitaja hapa, ama tutarajie kitu?
Alafu uzuri wa Newcastle huwaga wanazisumbua hizi timu kubwa, ila wakikutana wenye level zao unaona kidogo jinsi anavyopata ugumu.
Na
Kwa mimi kwa msimu uliopita tumeona Isak mchango wake ndio uliwafanya Newcastle watakuwepo pale, kwa sababu Isak kawafunga wakubwa wote, kamfunga Man City, kamfunga Arsenal, kamfunga Liverpool. Kwa hiyo unaona sasa ni yeye Wissa kuja kuvaa viatu vya Isak, akivaa vizuri anaweza akawasaidia Newcastle United.
akivaa vizuri viatu
Vya Isak anaweza akawasaidia Newcastle United.
na asipovivaa itakuwaje?
Asipovivaa kwa sababu Newcastle ni matajiri ni watu ambao kwa sasa hivi wameingia kwenye hili soka la kisasa la kutumia hela. Huwezi shangaa dirisha dogo wanaweza wakavuta chuma kingine.
Wakavuta mbadala wa Wissa tena.
Yeah.
Kwa maana hiyo tayari Wissa ana asilimia 50/50 kufanya vizuri ndani ya upande wa Newcastle United, ambapo ameenda katika nafasi ambayo kidogo ni ngumu kwa sababu aliyotoka kafanya mambo makubwa, lakini yeye anaingia kwa ajili ya kwenda kuwapa kikosi cha Newcastle United kitu ambacho walikifanya msimu uliopita.
Yeah.
Lakini kuelekea kwenye msimu huu ambao umeshakwisha anza, Newcastle United bado tunaona nafasi yao ya kuendelea kufanya vizuri kutokana na sajili ambazo wamezifanya, lakini pia matumaini ya ushindani kwenye ligi ya Uingereza msimu huu kuna namna kama ameongezeka. Kila timu Moshi unaona imesajili, kila timu inafanya vizuri, japokuwa zingine zinapata ushindi kwa kusuasua, lakini moja ya ligi ambayo inaenda kuwa ni ligi ya ushindani msimu huu basi huwezi kuiacha kuitaja Uingereza, ligi ya EPL.
Sahihi. Sahihi.
Newcastle United kumsajili Wissa, matarajio yao tuone jinsi gani atakavyoenda kupangwa na mwalimu kumkubali. Unajua kusajiliwa jambo jingine, lakini mwalimu kukukubali kukuweka moja kwa moja kwenye kikosi cha kwanza ni jambo jingine.
Sahihi.
Tunatamatisha hivyo kwenye upande wa Sport Recap ya FGA TV. Hapa alikuwa ni upande wa kimataifa zaidi. Mimi ni Neema Kayugwa, lakini Joakim Mushi captain alikuwa hapa kwa ajili ya kukujuza taarifa hii kiundani zaidi. Je, Wissa ataenda kuisaidia Newcastle United? Majibu umeyasikia, na kama una la kuchangia endelea kufuatilia FGA TV, lakini toa komenti yako kwenye kurasa zetu mbalimbali za kijamii na endelea kufuatilia vipindi vingine. Tukutane tena wakati mwingine hapa hapa ndani ya FGA TV.